Mbunge wa Mbeere Kaskazini Leo Wamuthende Njeru amepata afueni ya muda baada ya mahakama kuu mjini Embu kutupilia mbali rufaa ya kupinga kuchaguliwa kwake. Jaji wa mahakama kuu Richard Mwongo alisema walalamishi walishindwa kuweka amana iliyohitajika ya gharama ya kesi kuambatana na kipengee cha 78 cha sheria ya uchaguzi. Haya yanawadia huku kundi la wawakilishi wadi katika kaunti ya Busia likiridhia uteuzi wa Catherine Omanyo kuwa kaimu katibu mkuu wa chama cha ODM.
Rufaa hiyo iliyowasilishwa mahakamani mwaka jana na Julieta Karigi Kidhumbu na Patrick Gitonga Gishoni ikitaka kubatilisha uchaguzi wa Leo Wamuthende aliyetangazwa kuwa mshindi kwenye uchaguzi mdogo wa Mbeere Kaskazini mwezi Novemba mwaka jana. Akitupilia mbali rufaa hiyo, Jaji Richard Mwongo alisema walalamishi hawakuweka amana ya shilingi 500,000 katika muda wa siku 10 baada ya kuwasilisha rufaa hiyo jinsi ilivyohitajika, hali iliyofanya kesi hiyo kukosa udhabiti.
With this finding, all other pending applications in the petition hereby lapse and become otiose. They are hereby marked as such since their relevance depended on the continuance of the petition.
Mahakama ilitupilia mbali rufaa hiyo na kuagiza washtaki walipe jumla ya shilingi 800,000 kabla ya kutozwa ushuru na msajili wa mahakama.
Tuseme tumeridhika, manake haki imetendeka kwa yule aliyechaguliwa ambaye ni Mheshimiwa Leo Wamuthende.
Tutajaribu pia kuongelesha wabunge ambao wanatengeneza hizi sheria, hii sheria iondolewe, manake pale tunayo sheria ambayo unaambiwa uwekeze pesa mingi kama hizo kwa mtu wa kawaida, ni watu wengi sana watashindwa kuweza kuja kotini kutafuta haki yao.
Hata hivyo, kesi nyingine ya kupinga kuchaguliwa kwa Wamuthende iliyowasilishwa na upinzani wake mkuu Newton Kariuki Ndwiga bado itaendelea. Kwingineko, wawakilishi wadi katika kaunti ya Busia wameunga mkono uteuzi wa Catherine Omanyo kuwa kaimu katibu mkuu wa chama cha ODM na wanalitaka baraza kuu la chama hicho kuidhinisha uteuzi huo.
Na tunataka kuomba dada yetu atie bidii aweze kusimama na kuonyesha Wakenya na chama cha ODM ya kwamba anajiweza.
We believe her leadership will foster unity.
Yes.
Restore confidence.
Yes.
Among members.
Yes.
And the reposition of the party.
Na huku maandalizi ya marudio ya uchaguzi wa mashinani ya chama cha UDA katika kaunti ya Baringo yakiendelea, mikutano ya uhamasisho inaandaliwa kwa lengo la kuimarisha demokrasia na kuhakikisha wanachama wengi zaidi wanashirikishwa.
The reason why there was a repeat election is because of the unopposed list. The unopposed list brought a lot of problem because you find that some of the members did not come and turn out.
Tukielekea kaunti ya Kiambu, viongozi wanaoegemea chama cha Democracy for the Citizens Party DCP wamemshutumu Inspector Jenerali wa polisi Douglas Kanja kwa kutotimiza majukumu yake kuambatana na katiba kufuatia uvamizi wa kanisa ambako aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alikuwa amehudhuria ibada. Wanatishia kuchukua hatua za kisheria dhidi ya wahusika.
Lakini tunamwambia siku zimeisha zenye tulikuwa tumekupea. Sasa kama huwezi kutupatia ulinzi, afadhali ujiuzulu.